Nikufananishe na nini Bwana? Na kumbe wewe hufananishwi, nikufananishe.
Nikufananishe na nini Bwana? Nikufananishe na nini Bwana? Nikufananishe na nini Bwana? Na kumbe wewe haufananishwi.
Jehova, nikufananishe.
Nikufananishe na nini Bwana?
Nikufananishe.
Nikufananishe na nini Bwana?
Elohim, Nikufananishe.
Nikufananishe na nini Bwana?
Jehova, kumbe wewe, kumbe wewe, kumbe wewe, kumbe wewe Jehova, nikufananishe.
Nikufananishe na nini Bwana?
Nikufananishe.
Nikufananishe na nini Bwana?
Nikufananishe. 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 Jehova, kumbe nimetambua, kumbe wewe, oh, na kumbe wewe Yesu,
Kumbe wewe haufananishwi.
Kumbe Mungu wewe hufanani.
Kumbe wewe haufananishwi.
Mimina moyo wako mbele za Bwana, mwambie Mungu aseme na wewe. Acha leo usikie sauti ya Mungu, mwambie Roho Mtakatifu akufunulie ukapate kuelewa na maandiko. Damu ya Yesu ipite na kunena mema. Baba, tunaomba rehema, tunaomba utakaso kwa ajili ya nafsi, kwa ajili ya fahamu zetu za ndani. Damu ya Yesu ikapita na kunena mema. Achilia upatanisho juu ya kila nafsi kwa damu ya Yesu Kristo. Kila mmoja ambaye yuko mahali hapa na kuabudu, wote wanaofuatilia kwa njia ya mitandao, mahali popote walipo duniani, acha hiyo damu ipite na kunena mema. Tunateka kila fikra na mawazo vikapate kukutii Kristo, tukiangusha kila ngome za mawazo mabaya katika jina la Yesu Kristo. Tunapiga kila nguvu za mahangaiko, achia watu wa Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Kila maneno yaliyosimama kinyume na kusudi la Mungu tunayaangusha sasa. Natamka kwamba hayatasimama wala hayatakuwa. Tunapiga kila nguvu zote za giza katika jina la Yesu. Kazi zenu zimeharibika, kazi zenu hazitasimama katika jina la Yesu Kristo. Damu iliyotolewa juu ya kila nafsi. Roho Mtakatifu, mwalimu wetu, tufundishe asubuhi ya leo. Hatuwezi kuelewa usiposema nasi, sina chochote cha kusema, nitumie kama upendavyo. Nategemea kazi iliyokamilika msalabani, nazitazama fadhili zako Mfalme. Asante Roho mtoa uzima, maana uko katikati yetu ukilithibitisha neno kwa nguvu na uweza. Asante Bwana kwa ajili ya kupitisha wema wako kupitia neno lako la uzima. Kwa jina la Yesu tumeomba, amen. Shangilia Mungu aliye hai. Hali umesimama, ukiwa umeendelea kusimama, fungua Biblia yako kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati sura ya 8, tutasoma mstari wa 17 mpaka ule wa 19. Kumbukumbu la Torati 8 mstari ule wa 17. Iweza kabisa weka alama. Hii ndio neno ambalo tunatembea nalo.
Kumbukumbu la Torati 8 mstari wa 17. Biblia inasema, hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wa mkono wangu ndio ulionipa utajiri huo, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Lakini itakuwa kama ukimsahau Bwana Mungu wako na kuiandama miungu mingine na kuitumikia na kuiabudu, na washuhudia leo ya kuwa mtaangamia bila shaka. Amen. Ninaomba uketi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wapendwa watu wa Mungu, tumekuwa na mfululizo wa mafundisho. Kwa nini ni muhimu kumhubiri Yesu? Kwa nini ni muhimu mkutano wa Injili? Ndani namtukuza Mungu kwamba wengi wameelewa na wameingia katika kutendea kazi, na Mungu anabadilisha maisha yao. Kuna kitu kinaendelea katika ulimwengu wa roho kikibadilisha maisha yao. Nashukuru watumishi ambao wametufundisha. Hata wiki iliyopita nilikuwa nikifuatilia kwa njia ya YouTube. Ni muhimu sana mtu wa Mungu, ni muhimu sana. Na kama ambavyo tumesema, baada ya mkutano wa Injili, Jumapili itakayofuata ni sikukuu ya mavuno. Na imeonekana vyema siku ya leo tutafakari kidogo kuhusiana na sikukuu ya mavuno. Na mwaka huu tunaongozwa na neno la Mungu kutoka kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 18. Anasema, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Msisitizo au ufunuo tunaotembea nao katika mwaka huu tunaposogea mbele za Mungu ni kuhusiana na umuhimu wa kumkumbuka Mungu. Unaweza ukafikiri unamkumbuka Mungu katika akili zako, kumbe rohoni mwako umemsahau. Nini maana ya kumkumbuka Mungu? Na unawezaje kukumbuka mambo ya rohoni? Anasema bali utamkumbuka Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za mafanikio. Mungu sio tu anakupa mafanikio, anakupa nguvu ya kupata mafanikio, neema ya kukuvusha. Asa anaagiza tumkumbuke. Na usipomkumbuka, anasema utaabudu miungu mingine. Kwamba watu wanategemea nguvu za giza, wanategemea akili zao na vitu vingine badala ya kumtegemea Mungu, ni kwa sababu wamemsahau Mungu. Mstari wa 11 anasema wazi, ule mstari wa 11, jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kuto kuzishika amri zake na hukumu zake na sheria zake ninazokuamuru leo. Usipomkumbuka Mungu katika chochote alichokupa, uwe na uhakika atapigana nacho. Biblia inasema katika kitabu cha Malaki sura ya 2 mstari wa kwanza na wa pili. Kitabu cha Malaki sura ya 2 mstari wa kwanza na wa pili. Na sasa enyi makuhani, amri ya wahusu nyinyi, kama hamtaki kusikia na kama hamtaki kutia moyoni ili kulitukuza jina langu, asema Bwana wa majeshi, basi nitawapelekeeni laana, nami nitazilaani baraka zenu. Naam, nimekwisha kuzilaani kwa sababu hamyatii haya moyoni. Anasema amri inahusu makuhani, na kanisa ni jamii ya ukuhani wa kifalme. Anasema amri inatuhusu, hatutaki kuweka moyoni, kama hatutaki kuyatafakari mambo ambayo Mungu ametutendea, anasema atalaani baraka alizotupa. Naweza akakupa mtoto baraka, akiwa laana anakutesa, anakutesa kabisa, anasubiri ufe lini achukue urithi. Mungu anataka umkumbuke, anataka umtegemee yeye.
Usitegemee, sikiliza mpendwa, nikupe siri, usitegemee hata chochote alichokupa Mungu. Aha. Mungu hajawahi kutaka watu wategemee vitu alivyowapa. Anataka wamtegemee yeye, maana anataka uhusiano wa moja kwa moja, anataka kuwa na fellowship. Alianza Suleiman, alitegemea hekima alizo nazo, akagundua ya kwamba ili nisipigane vita, basi nioe maadui zangu, tuwe na uhusiano wa kidiplomasia. Mimi nikioa kwao, wao wakioa kwangu, hakuna anayepigana na shemeji yake. Alitumia akili, hekima aliyopewa ikawa sababu ya kuanguka kwake. Alikuwa mfalme mwenye karama, mfalme mashuhuri aliyetenda mambo makubwa asivyotenda mfalme mwingine. Katika orodha ya wafalme bora, wachungaji wanakubaliana nami, hayuko kwenye orodha ya wafalme bora. Kwa nini? Alitegemea hekima aliyopewa na Mungu badala ya kumtegemea Mungu aliyempa hekima. Kwa kumbe kitu alichokupa Mungu kikitegemea, Mungu anagombana nacho. Sasa usitafute huo ugomvi. Hebu ondoa hiyo shida mpendwa. Kwa nini Mungu agombane na vitu alivyokupa? Mungu atusaidie sana. Kwa nini ni muhimu kumkumbuka Mungu? Kwa nini ni muhimu? Kwa nini ni muhimu? Usipokumbuka matendo ambayo Mungu amekutendea, kinachotokea hautashinda magumu yaliyoko mbele yako. Utaogopa mambo mabaya yanapokukuta. Samueli wa kwanza 17:32 mpaka 37. Usipoweka moyoni matendo makuu ya Mungu, kitu gani kinatokea? Samueli wa kwanza 17:32 mpaka 37. Daudi akamwambia Sauli, asizimie moyo mtu yeyote kwa ajili ya huyu, mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana na Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, huwezi wewe kumwendea Mfilisti huyu upigane naye, maana wewe u kijana tu na huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake. Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake, na walipokuwa wakija simba au dubu, akamkamata mwana kondoo wa lile kundi, mimi hutoka nikamfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake, na akinirukia umshika ndevu yake, nikampiga, nikamuua. Mtumishi wako alimuua simba na dubu, na huyu Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wao, kwa sababu amewatukana majeshi ya Mungu aliye hai. Daudi akasema, Bwana aliyeniokoa katika makucha ya simba na makucha ya dubu ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, enenda na Bwana atakuwa pamoja nawe. Hapa tuna makundi mawili. Kundi moja ni la watu wengi na kundi moja ni la mtu mmoja. Kundi moja ni la Sauli na majeshi yake na taratibu zake na wana wa Israeli. Walikuwa katika mgogoro na Wafilisti, na akawepo jemedari wa vita wa Wafilisti Goliati, akawatisha, akatukana Mungu wa Israeli, na Israeli wakaogopa, wakazimia mioyo, maana hakuna anayeweza kupambana na Goliati. Na Goliati akaleta wazo, akasema, hatuhitaji kupigana mapanga, hatuhitaji kumwaga damu za watu wengi, toeni mtu mmoja nipigane naye, nikimshinda mnakuwa watumwa wetu, akinishinda tutakuwa watumwa wenu. Ndio wazo aliloleta kwamba hatuhitaji kumwaga damu zisizo na sababu, leteni mtu mmoja. Kwa hiyo akawa anapita anataka Israeli atoe askari mmoja. Wakati anafanya hivyo, akawepo kijana mdogo anaitwa Daudi. Anauliza, atatendewa nini atakayemuua Goliati? Kaka zake wakamwona na kelele, akaachana nao, akaenda kwa mfalme. Pata picha mpendwa, una mtu jemedari wa vita, alafu anakuja kijana mdogo, hajawahi kufundishwa vita, hajawahi kwenda vitani, awekwe kuwa rehani, yani achukue dhamana, aidha Waisraeli wawe watumwa au Wafilisti wawe watumwa, kwamba apewe dhamana ya kupigana na Goliati, mtu ambaye hajui vita, mtoto mdogo.
Kiakili Sauli akapata shida, akasema wewe huwezi, wewe unatuingiza kwa watumwa moja kwa moja. Daudi akaanza kueleza, alichokieleza ndio natamani ukielewe. Akasema usinione hivi, mimi ni wa tofauti, sio kama nyinyi, siogopi kama nyinyi. Nafahamu nilikotoka, nilikuwa ninachunga mifugo ya baba yangu. Walipokuja simba na dubu, nilipambana nao. Walipotaka kunirarua, niliwakamata nikawaua. Oh, sikiliza mpendwa, akakumbuka matendo ambayo Mungu alimtendea alipokutana na simba na dubu. Akasema huyu Mfilisti ambaye ametukana Israeli hawezi kuendelea kuishi, haiwezekani akaendelea kuishi, nitampiga. Akamwambia Sauli maneno ya ajabu sana. Daudi akasema, Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu ataniokoa na huyu Mfilisti. Kipimo chake ni matendo ambayo Mungu ametenda. Tunaposema tunamkumbuka Mungu kwa ibada, kitu gani tunafanya? Tunakataa woga juu ya magumu yatakayokutana nayo. Tunakataa kuzimia moyo kwa ajili ya mwaka unaofuata, maana Mungu aliyetuvusha, Mungu aliyeponya kansa, Mungu aliyeondoa magonjwa ya kila aina, huyu Mungu atanisaidia hata katika iliyoko mbele yangu. Mimi sijui unapita wapi. Ulimwengu tunaoishi ni wa hatari. Ni kweli tunapita kwenye mambo magumu. Acha kupiga kelele. Kila mtu anapita kwenye mapito yake. Usipige kelele mpendwa. Kumbuka wema wa Bwana pamoja na mabaya uliyopitia, bado unaishi. Walitaka ufe, lakini unaishi. Kuna wema wa Bwana. Tafakari wema wa Bwana, utapata nguvu ya kusonga mbele. Usizimie moyo. Mungu aliyekusaidia mpaka leo upo atakusaidia katika aliyoko mbele yako. Tuangalie madhara ya kumsahau Mungu. Unamkumbukaje Mungu kwa ibada? Mambo mawili. Jambo la kwanza, usipomkumbuka Mungu, usipoweka moyoni wema wa Bwana, utashindwa unapokutana na changamoto mbele. Utaogopa kama vile Israeli walivyoogopa. Sasa nikupe mfano kwenye Agano Jipya. Natamani Roho Mtakatifu akupe ufunuo. Marko 6:14, 44 mpaka 52. Marko 6:44 mpaka 52. Biblia inasema, na walioila ile mikate wapata 5,000 wanaume. Mara akawalazimisha wanafunzi wake wapande mashuani watangulie kwenda ng'ambo hata Bethsaida, wakati yeye alipokuwa akiwaaga makutano. Hata alipokwisha kuagana nao, akaenda zake mlimani kuomba. Na alipokuwa jioni, mashua ilikuwa katikati ya bahari, yeye yu peke yake katika nchi kavu. Akawaona wakitaabika kwa kuvuka makasia, kwa maana upepo ulikuwa wa mbisho. Hata ilipopata kama zamu ya 4 ya usiku, akawaendea akitembea juu ya bahari, akataka kuwapita. Nao walipomwona akatembea juu ya bahari, walidhani ya kuwa ni kivuli, wakapiga yowe, kwa kuwa wote walimwona wakafadhaika. Mara akasema nao akawaambia, changamkeni, ni mimi, msiogope. Akapanda mle chomboni walimo, upepo ukakoma. Wakashangaa sana mioyoni mwao, kwa maana hawakufahamu habari za ile mikate, lakini mioyo yao ilikuwa migumu. Yesu amelazimisha safari, amewaambia nendeni, alafu yeye anaaga makutano. Hakuwapa ruhusa kuaga. Bwana wako akikuamuru we tii. Kwa hiyo wakaondoka, wakapanda kwenye meli yao, wakaanza kusafiri. Yesu alipomaliza kuaga makutano, kaenda zake kwenye maombi. Ratiba tofauti. Wakapata shida. Katikati ya shida walisema walioyasema, asingetulazimisha tusingefika hapa. Kama sio Yesu, hii shida isingekuwepo. Kama sio kuimba, haya masengenyo si yasingekuwepo. Niache kuimba? Usiache mpendwa, usiache, usiache kwa sababu ya maneno ya watu. Yesu akawajia Zamu ya 4 usiku. Nasema nijapopita katika uvuli wa mauti, gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Yawezekana unapita kwenye giza nene. Iko zamu ya saa 4 usiku, zamu ya 4 usiku ambayo mwana wa Adamu anakujilia. Usiku ya 4 ambapo Yesu anakujilia. Anapokujilia anataka ufanye jambo, maana Yesu alitaka kuwapita. Akawahurumia, akawafuata, akawaambia msiogope, maana ni mimi. Wakashangaa, wakafadhaika. Walipoona upepo umekoma, walishangaa mioyoni mwao. Kitu ambacho nataka uone, kwa nini waliogopa? Kwa nini walishangaa? Kufuatana na haya maandiko inaonyesha ya kwamba Mungu alitazamia hawa watu wasiogope. Alitazamia waamuru upepo utulie. Ndipo alivyowatazamia, kwa sababu ya mahali alipowapitisha, kwa sababu ya jambo alilotenda, alitazamia wawe na uwezo wa kukabiliana na hiyo shida. Lakini wao walifadhaika. Sikiliza mstari wa 51, anasema akapanda mle chomboni walimo, upepo ukakoma, wakashangaa mioyoni mwao, kwa maana hawakufahamu habari za ile mikate, lakini mioyo yao ilikuwa mizito. Kuna uhusiano gani kati ya habari ya mikate na upepo uliokuwa unawasumbua? Bana, ukiangalia unaweza usione uhusiano kwa karibu. Sikiliza mpendwa, hawa wanafunzi walishiriki kuokota masazo ya mikate. Waliona ule muujiza, wanaweza kuuhadithia, lakini hawakuelewa habari ya ule muujiza, maana ni ishara. Sikiliza mpendwa, Mungu anapotenda jambo, ukiona mgonjwa anapona sasa hivi, ujue ni ishara ya kwamba Mungu anataka awe mzima. Ujue ni ishara kuna kitu kikubwa zaidi ambacho Mungu anazungumza. Wengine hawapendi miujiza kwa sababu hawaelewi uweza wa Mungu. Miujiza sio tu kwa ajili ya watu wasioamini. Hawa ni wanafunzi wa Yesu, walitakiwa kujifunza juu ya ule muujiza. Kila muujiza ambao Mungu anakutendea ni darasa, utakuvusha katika shida inayofuata. Lakini usipoelewa, usipoweka moyoni, hautaelewa mpaka umeweka moyoni. Walifurahi watu wamekula mikate. Sikiliza mpendwa, nashangaa sana wakati watu wanafurahi wamekula mikate, wakati watu wanamtukuza Yesu kwa ajili ya muujiza. Oh, sikiliza, Yesu alikuwa anahuzunika kwa ajili ya mitume wake wanaokusanya maganda, kwa sababu Biblia inasema hawakuelewa juu ya mikate na mioyo yao ilikuwa migomo. Pata picha, Mungu ametukuzwa, alafu wale watumishi ambao wanatenda kazi na Mungu, Mungu anahuzunika kwa ajili yao kwa sababu mioyo yao imekuwa migumu. Kwa namna gani? Umewahi kujiuliza wamekuwaje na mioyo migumu wakati mfalme wa wafalme anatenda muujiza? Walikataa kutegemea uweza wa Mungu, wakaamua kutegemea jitihada zao. Walikataa kuwa na fikra za kifalme, wakaamua kuwa na fikra za kibinadamu, na hiyo ikawa mtego walipokutana na mawimbi. Kama wangeelewa, wangewaambia upepo utulie, na ule upepo ungetulia. Oh mpenda, sijui ni mahali gani unapita, Mungu anatazamia ukijifunza kwa kila alichokifanya kwako, atakuwezesha. Umewahi kujiuliza wanafunzi walikuwa na mioyo migumu? Unafikiri moyo mgumu ni mtu anapokataa kuokoka tu? Wako wapendwa wenye mioyo migumu. Jambo la pili, kwa sababu ya haraka, sio tu kwamba utaogopa na kushindwa mambo mengine yanapokukabili. Usipoweka moyoni, usipomkumbuka Mungu, kitakachotokea hautaelewa Mungu anaposema na wewe juu ya mambo yanayokuhusu. Hautaelewa Mungu anaposema na wewe juu ya mambo yanayokuhusu. Marko 8:13 mpaka 21. Tumesoma 6, twende sura ya 8. Andika 8:13 mpaka 21. Akawaacha, akapanda tena chomboni, Akaenda zake hata ng'ambo, wakasahau kuchukua mikate, wala chomboni hawana ila mkate mmoja tu. Akawaagiza akasema, angalieni, jihadharini na chachu ya Mafarisayo na chachu ya Herode. Wakabishana wao kwa wao, kwa kuwa hawana mikate. Na Yesu akatambua, akawaambia, mbona mnabishana kwa sababu hamna mikate? Hamjafahamu bado? Wala hamjaelewa? Je, mioyo yenu ni mizito? Mstari wa 18, mna macho hamuoni, mna masikio hamsikii, wala hamkumbuki. Zingatia neno wala hamkumbuki. Mstari wa 19, nilipoivunja ile mikate mitano na kuwapa wale 5,000, mlichukua vikapu vingapi vimejaa vipande? Wakamwambia 12. Na ile saba kuwapa wale 4,000, mlichukua makanda mangapi yamejaa vipande? Wakamwambia 7. Akawaambia, hamjafahamu bado? Kuna kitu mpendwa nataka uone huko Ufunuo hapa. Hapa tena tunapata shida. Kwa nini hao wanafunzi walifikiria kwamba Yesu anazungumza habari ya mkate? Kwa nini walibishana wakati Yesu anazungumza vitu tofauti? Bwana amesema jihadharini na chachu ya Mafarisayo na chachu ya Maherode. Maana yake jihadharini na mafundisho ya dini yasiyokubali uweza wa Mungu. Maana chachu ya Maherode na chachu ya Mafarisayo hata leo ipo. Wanakueleza sababu kwa nini una shida, hawakuambii unawezaje kutoka kwenye shida kwa uweza wa Mungu aliye hai. Umeelewa? Kwa hiyo kama chachu ya Mafarisayo na Maherode ingewaambia hivi, siku nyingine msisahau mikate, andika orodha ya vitu unavyohitaji kabla ya kuingia kwenye boti. Haya ndiyo angekuwa mafundisho katikati ya ile shida. Au wangewaambia hivi, hayo ni mapenzi ya Mungu kwamba mkose mikate, kwa hiyo jiungeni na watu wasio na mikate. Ana anasema jilindeni na chachu ya Mafarisayo na Maherode, wao wanafikiria mikate. Kwa nini walifikiria mikate? Majibu anatoa Yesu, anasema hamjafahamu bado, wala hamjaelewa, mioyo yenu ni mizito, wala hamkumbuki. Kwa hiyo hawakuelewa ile miujiza. Sikiliza, alifanya mara ya kwanza hawakuelewa, ikabidi afanye tena mara ya pili hawakuelewa. Sasa anawaambia wapendwa, mngejua ninachosema, kama mngeelewa ule muujiza, ile miujiza ya mikate, mlikusanya masazo, lakini hamkuelewa. Tujifunze kutoka katika matendo ya Bwana kabisa. Tunamhubiri Yesu anayetenda miujiza, na kwetu waaminio ni darasa linatupeleka level nyingine. Usisome maandiko tu mstari mmoja unakimbia nao. Ishara hizi ni kwa wasioamini, sawa? Lakini shida itakukuta mbele. Shida itakukuta mbele, na wakati Yesu anakupa maelekezo utaelewa. Huwezi ukaelewa kwa akili, lazima ufuate taratibu za Mungu. Mungu alifanya muujiza sio tu kuwasaidia wale watu washibe, ili wao wanafunzi wajifunze, na ili kwamba hakikisha wamejifunza, akawalazimisha na kuokota makombo, lakini hawakujifunza. Mungu anatenda miujiza leo, anakomboa watu, anafungua watu, nguvu za Mungu zinaonekana, lakini hupati kujifunza. Kwa nini unakuwa na woga? Si useme tu we Mungu uliyedhihirika kanisani, onekana na hapa. Kwani kuna shida gani? Wewe unafurahi tu, unaona tunashangaa. Kuna darasa. Hilo darasa utaelewa ukiamua kuweka moyoni. Usipoweka moyoni, hata kufundisha Roho Mtakatifu anatamani mtu ambaye atafikiria wema wa Bwana, atafikiria matendo ya Bwana, alafu akishaelewa Mungu ampe ufunuo utakaomsaidia anapokutana na mambo mengine, utakaomsaidia kuelewa lugha ya Baba wa mbinguni, kwa sababu alielewa matendo ambayo Mungu amemtendea. Umewahi kujifunza juu ya mambo ambayo Mungu amekutendea? Chukulia kirahisi.
Ndio maana Mungu akikufunulia kitu, wengine hapo wanapata ufunuo wanashangaa, ha. Sikiliza, mwambie Roho Mtakatifu asante, umelipiga muhuri lile neno lisiondoke ndani yako. Akifanya kitu, we changamka kusema asante. Ndio maana niliwaambia watu waliokuja kushukuru wamefanya jambo la maana. Hawajui kinachoendelea. Yawezekana hawaelewi. Yawezekana hawaelewi, lakini ni kitu kikubwa mno. Ni kitu kikubwa mno. Unamkumbukaje Mungu? Unamkumbuka kwa ibada. Huwezi ukamkumbuka kwa akili. Yaani mambo ya roho unawezaje kuyakumbuka kwa akili? Ni pale unapomfanyia Mungu ibada. Anasema msije mkamsahau, maana ukimsahau utaona ni nguvu zako, utaanza kuabudu nguvu zako, utaanza kuabudu nafasi uliyo nayo. Tayari umeabudu miungu mingine. Ili usifanye hivyo, ndio maana Mungu anakuita kila mwaka kwamba njoo mbele zangu na sadaka ya shukurani ya mavuno, ili usije ukanisahau, ukasahau uweza na wema ninaokutendea. Jambo la mwisho, tuingie kwenye maombi. Kutoka 20:23 mpaka 24. Utafuatilia kwenye kitabu, kuna mengine mengi nimeeleza huko. Ibada ya kumkumbuka Mungu ni mahali pa kujiliwa na Mungu ili kubarikiwa. Kwa nini tunawaza hili neno tunapoenda kwenye mavuno? Kwa sababu Biblia inatuonyesha ya kwamba mahali hapo ndipo Mungu anapokutana na watoto wake. Kitabu cha Kutoka 20:23 mpaka 24, msifanye miungu mingine pamoja nami, miungu ya fedha wala miungu ya dhahabu msijifanyie. Mtanifanyia madhabahu ya udongo, nawe utatoa dhabihu zako juu yake, sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani, kondoo zako na ng'ombe zako. Kila mahali nitakapopatia ukumbusho wa jina langu, hapo ndipo nitakapokujilia na kukubariki. Hapo ndipo nitakapokujilia na kukubariki. Mfanyie Mungu madhabahu, mwabudu Mungu aliye hai. Mahali hapa ameweka ukumbusho wa jina lake. Anapoweka ukumbusho, anapotenda mambo ya ajabu, achilia ibada, achilia sadaka, nenda mbele zake kwa shukrani, maana hapo ndipo atakapokuja akuwezeshe. Baraka ni uweza wa rohoni unaokufanya ufanikiwe. Laana ni uweza wa rohoni unaokufanya ushindwe. Unahangaika kama watu wengine, umesoma kama watu wengine, lakini huoni ukifanikiwa. Kwa nini? Kuna kitu katika ulimwengu wa roho kisichoelezeka kwa akili ya kibinadamu. Kuna watu wanapitia maisha ambayo huwezi ukaeleza kibinadamu kwa nini wanapita wanapopita, maana kama ni jitihada wanazo, kama ni elimu wanazo. Oh, sikiliza mpendwa, kwa habari ya sayansi hakuna walichopungukiwa, lakini wanaishi wanavyoishi haielezeki kiakili. Anasema hapo ndipo, maana yake sio kila mahali Mungu atakujilia kubariki. Anasema hapo ndipo nitakapokujilia. Acha Mungu akujilia leo, acha Mungu akuwezeshe. Ibada ya namna hii inataka Mungu alikalishe jina lake katika biashara zetu, katika familia na vyote ambavyo tunavitenda. Mungu anataka akalishe jina lake. Nimalize kwa jambo hili. Walipokuloga, walikuloga kwa ibada. Umeelewa? Yaani ukikuta wamechinja kuku, wamechinja paka, wameweka kwenye duka lako. Ukikuta wameweka irizi, wamefukia nyumbani kwako. Usichukue tu ile irizi na yule paka ukatupa kimya kimya. Hawakuweka kimya kimya, kuna maneno walisema, walifanya ibada ili uangamie. Walifanya ibada, hawakuweka kimya kimya. Tumesoma kwenye Zaburi ya leo kwamba maneno vinywa ni vya kwao wenyewe, nani aliyo juu yao? Sasa wenzako wanakutesa kwa ibada, wewe unalia tu, Mungu nisaidie. Mungu akusaidieje? Sasa sikiliza mpendwa, kama Wamekutesa kwa ibada ya damu ya paka, kwa nini usifanye ibada kwa damu ya Yesu? Fanya ibada uone kama Mungu atadhihirika. Tatizo wewe ufanye ibada, unapeleka tu maneno na manunguniko. Fanya ibada uone. Walikutesa kwa ibada, utawashinda kwa ibada. Ibada yako ina nguvu, maana imejengwa juu ya damu ya Yesu. Haijalishi hata kama wamechinja mtu, damu ya Yesu inaweza ikanena mema. Kwa hiyo kwa nini tunafanya ibada? Tunaazimisha damu ya Yesu, maana sadaka zetu hazina maana bila sadaka ya Yesu Kristo. Wokovu ni kwa neema, sio kwa matendo ya sheria. Fanya ibada mpendwa, usiogope. Usiogope. Sijui ni wapi unapita. Fanya ibada kwa damu ya Yesu na Mungu anakusaidia. Baba, katika jina la Yesu, Mungu uliye hai, asante kwa ajili ya neno lako la uzima. Lithibitishe sasa katika nguvu na uwezo. Tenda kazi asizoweza kutenda mtu yoyote. Kwa jina la Yesu tumeomba, amen. Mungu akubariki. Uwe jemedari katika Kristo, uwe hodari katika uweza wake. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako saa imefika. Sasa sisi tumekataa kuwa Mafarisayo. Manake